Ni moja ya daraja katika bonde la Ziwa Rukwa ambalo ndiyo tegemeo la uchumi katika mkoa wa Rukwa. Wananchi wanatumia madaraja haya kusafirishia mazao yao, lakini kwa miaka kadhaa wanapata shida kutokana na madaraja haya kubomoka. Mkuu wa mkoa anaagiza kutunza mazingira ili madaraja yasisombwe na maji msimu wa mvua.
Mama Samia anapoleta hizi fedha, kwa mfano unaona daraja hili sasa tumeambiwa lilikuwa ligharimu 1.1 billion, lakini sasa tumeenda mpaka 2 billion. Maana yake hizi fedha zimekuja sasa kuwaokoa wananchi wa eneo hili. Pamoja na jitihada hizi za serikali, tusipoangalia tukaacha uharibifu wa mazingira huku, bado tutaendelea kupata hiyo shida. Mifugo na kulima kila maeneo. Unaona kwa mfano hili daraja pale tayari pana shamba la mtu pale. Tusipokuwa na utaratibu wa kumshauri zile mita 60, bado tutakuwa na hizi changamoto za madaraja ya kupigwa na maji. Kwa hivyo nikuombe mwenyekiti, mimi nafikiri nimewaambia wataalamu, lazima tuone uharibifu wa mazingira huku tunachukua hatua stahili kabisa. Maanake eneo hili mimi nimepita nimeona mifugo ni mingi sana.
Awali mradi huu ulitegemewa kukamilika ndani ya miezi 6, kwa maana kwamba tulitegemea tukamilishe mwezi Julai mwaka huu, lakini kutokana na hiyo changamoto ya mvua ukamilishaji ulisogezwa mbele. Kwa hiyo tunategemea mradi huu kukamilika tarehe 14 Oktoba mwaka huu.
Wakazi wa kijiji cha Kalumbaleza wanaeleza namna walivyokuwa wakipata shida juu ya daraja hili.
Magari yalikuwa hayavuki ng'ambo ya pili kule, yalikuwa yanaishia tu ng'ambo ya kwanza, kama kutoka kijiji hiki kile Kalumbaleza kwenda kuvukia wapi Muze pale. Kwa hiyo masika tulikuwa tunapata changamoto mbalimbali sana.
Mimi naona kuvuka mto wa Kalumbaleza huu, naona kama ukiwa umejaa tunapata shida sana.
Furahiwa kwa sababu hapa tumeteseka sana hapa. Kila wakijenga daraja inavunjika. Naona. Tunaona mmomonyoko na huku. Kwa hiyo hapa ni pagumu sana.
Kutoka katika eneo la kijiji cha Kalumbaleza, halmashauri ya Sumbawanga, mimi ni Peter Helatano, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.